Dar es Salaam ukitaka uonekane imamu mzuri, ikiwezekana kul huwallahu igawe hata mara tatu. Qul huwallahu ahad, Allahu akbar. Raka ya pili unakuja na kipande, utaonekana wewe ni imamu barabara, unajali maisha yao. Imamu mafeki shekhe, sio maskhara. Yani dunia sasa hivi watu hawautumii muda wao kuisoma dini yao, yani vile vitu vyenye thamani wao wamevishusha thamani. Kwani sio nyinyi mnayokwenda kujazana katika viwanja vya siasa na mpira toka saa 5 leo Simba Yanga wanakuja leo Shinyanga, lakini tazama leo msikiti umejaa, wamekuja mashehe leo kutoka Kenya, kutoka Dar es Salaam na mpaka kesho kutwa kwa Sheikh Abubakar. Watu huwezi kuona kujazana. Sasa ngoja aje nani? Aje Kagere huko, aje yule mwingine mnene mnene yule nani, Bolingo sijui. Shekhe, watu wanatiana vikumbo shekhe, au yule wa kupanda mpira yule shekhe, watu hawajui dini yao shekhe. Yale aliyosema Mwenyezi Mungu, wazayyana lahum shaitanu, yani shaitani asali kaifanya shubiri, shubiri kaifanya asali. Tumefikishwa hapo na sisi wenyewe tumeridhia. Nani katika sisi sasa hivi anaishi Dar es Salaam kaja Shinyanga, kuna baba yake ajisikie raha leo anazungumza na baba yake saa nzima dakika 2, vipi mzee, mambo yanakwenda? Mzee niko busy kidogo, nikipata muda nitakuja kesho, nisipopata muda basi tutawasiliana. Yani dakika 5 mtoto yuko rush, hana muda wa kuongea na babake. Mtoto feki. Lakini sio mtoto, usishangae baba naye katoka Shinyanga kaenda kwa mwanawe mjini, kala ugali, pengine kapikiwa nyama mzuri, wali na nini, kala vizuri, katandikiwa kitanda, feni na puliza. Ikifika saa 9 ananyanyuka anaenda kumroga mwanawe. Baba feki. Ndipo tulipofika.